إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. معاشر المسلمين، Allah subhanahu wa ta'ala amewapa na kuwatia nguvu waja wake mu'minin kwa kuonyesha miujiza na dalili bayinat, dalili ambazo ziko wazi kwa malengo ya waumini wawe na mafungamano na Mola wao kwa hizi dalili na haya miujiza ambao yaliyotokea katika ulimwengu huu, ili mu'min apate kuwa na yakini zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, bali na mitume yake ambayo aliyoileta kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefaa kuabudiwa peke yake, kwa sababu uwezo wake tafukul khayal, uwezo wa Mwenyezi Mungu haukisiki. Na miongoni mwa dalili na miujiza ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezielezea ni wale watoto wadogo, atfalu rudha walladhina kanu fil mahd takallamu, wale ambao waliozungumza wakiwa ni wachanga, wakiwa wengine wananyonya kwa mama yao, mama zao, wengine ni wadogo wao kwenye kajo, lakini wakazungumza maneno mazito. Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema alladhina takallamu fil mahdi arba'a, wale ambao waliozungumza wakiwa ni wachanga ni watoto wanne. Leo utataja watoto wawili ambao ndani yake ndio kuna mafunzo mengi ya sisi kuweza kutafakari yale ambayo au ahkamu ambazo ziko ndani yake. Moja, Qur'ani imetaja ni Nabii Allah Isa alayhi salam, mamake Maryam alayhi salam alipomzaa au aliposhika mimba akiwa ni mdogo, na Bani Israil Mayahudi Ittahamuha bilfahisha wazina, wakamtuhumu kwa kufanya uchafu, kuwa ana mimba na hakuwa na mume, ikawa na tuhuma kubwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mwanamke huyu mwema mtukufu Albatul al-Adhra al-Mubaraka alipokuwa amebeba mimba, na huku baada ya kuzaa mimba yake na kuzaa ni wakati mdogo sana, Allah subhanahu wa ta'ala akamtamkisha Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam ili amtetee mama yake na ile masingizio ambayo amesingiziwa na Bani Israili. Maryam alayhi salam akabeba mtoto wake akawashiria kwamba fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, wakasema vipi tutazungumza na mtoto akiwa ni mdogo, yuko katika kajo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamtamkisha Nabii Allah Isa alayhi salam akiwa ni mdogo ili kumtetea na kumweka kando na fahisha ambayo anaosingiziwa na watu wake. Qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kunt wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryama qawla al-haqq alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Haya ni maneno ambayo Isa alayhi salam aliyezungumza akiwa ni mdogo, kisha baadaye akapewa utume na kusema mengi zaidi ya haya. Akasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyyan, Allah amenipa kitabu Injili na amefanya mimi ni mtume. Waja'alani mubarakan, na akamfanya yeye Isa ambaye mimi ni mwenye baraka. Na taban mitume yote, kila ambacho kiko kwa mtume sallallahu alaihi mitume alayhi salatu wassalam, pia ni wenye baraka. Kila ambacho kinahusiana na mitume kina baraka, yani kina ziada, kina mambo mazuri ndani yake, si miili yao, si vitendo vyao, si maneno yao, yana baraka. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, popote nilipo, popote nitakapokuwa. Wa awsani bisalati wa zakat. Isa alayhi salam anatamka akiwa ni mdogo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuhusia kwa kuswali na kutoa zaka. Hakuswali wakati ule ni mdogo, mpaka hapo kwa mkubwa, lakini amezungumza mazungumzo haya ikiwa yeye aliwaambia kuwa yeye ni mtume na aliyefanya hayo akiwa ashapewa utume baada ya kuwa mkubwa. Wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati, akasema na mimi ni mwema, ni mtu bora, ni mwenye kumfanyia wema mzazi wangu, mamangu. Wala yaj'alni jabbaran shaqiya, wala Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa mimi namfanyia wema na namtumikia mamangu, nitamtumikia mamangu, hakunijalia mimi ni mtu jabbar, yani mtu ambaye hajali tena kuwa ni mbaya, la.
Walam yajalni jabbaran shaqiya. Haya ni baadhi ya maneno ya Isa alayhi salam aliyozungumza, wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amut wa yawma ub'athu hayya, dhalika Isa ibn Maryam. Wanazuoni kwanza ile kuwa ameamrishwa kuswali, amri kubwa sana ambayo mitume yote walipewa amri kama hiyo ya kusujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ahkamu hizo ambazo swala ziko tofauti, lakini wameamrishwa mitume yote kuswali, na ndio na wewe Muislamu umeamrishwa kuswali. Wewe mzazi umeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala umfundishe yule ambaye aliyoko chini yako katika watoto waswali, baba au mama, kwa sababu ni amri kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa watoto kama alivyosema Isa alayhi salam, wa barran biwalidati, yeye ni mwema mno kwa mamake. Amezaliwa pasi na baba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kalma kun fayakun, katika tumbo la mamake Maryam alayha salam. Lakini akasema wa barran biwalidati, mimi ni mwema sana, namfanyia wema sana mamangu. Wala yajalni jabbaran shaqiya, wala hakumfanya mimi ni jabbar, jeuri, mbaya. Na hutokuwa mwema wewe au hutokuwa mzuri wewe kwa watu, wala hutokubaliwa swala zako ikiwa si mwema kwa mamako au babako. Wewe kijana ambaye una mzazi ambao mzazi wako uko hai, mama au baba, hutokuwa mwema wala ibada zako hazitukubaliwa ikiwa wewe ni jabbar kwa mamako, shaqiya kwa mzazi wako, husi mzuri wewe. Lazima katika mafunzo haya Isa alayhi salam ambayo aliyozungumza, wala yajalni jabbaran shaqiya wa barran biwalidati, mimi ni mwema kwa mzazi wangu, yani mamangu. Wala yajalni jabbaran shaqiya, wala hakumfanya mimi kuwa ni mtu mbaya kwa sababu ni mwema kwa mamake. Au mwema wewe wa mwema kwa mamako na babako ambao wazazi wako. Isa alayhi salamu hana baba ana mama, ni mwema kwa mamake. Sasa ukimuona mtu au kijana ambaye ana wazazi, hata kama naye ana watoto, lakini naye kwake yeye ana wazazi wake, asifiwe na wenzake, lakini huku kwao au huku kwa ana wazazi wake ambao kama waishi naye au waishi kando, si mzuri, si mwema, yeye mwenyewe si mwema, si mzuri huyo, huyo ni jabbar, huyo ni shaqi mbaya, hana amali ambazo atakazofanya zitakuwa zina wazan mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya maneno haya ya Isa alayhi salatu wassalam. Kwa sababu Islamu ni muhimu ajue ahkamu hizi au maneno kama haya na yale ambayo yamechukuliwa katika ahkamu, kuwa wewe umeamrishwa kuswali kama alivyoamrisha Isa alayhi salam akiwa ni mdogo, na mzazi achukue jukumu kama hilo, na vile vile uwe ni mzuri wa wazazi wako. Mtoto wa pili aliyezungumza ni sahib Jurayj, sahib Bani Israili ambaye alikuwa Jurayj. Haya aliyosema Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi yake, asema sallallahu alayhi wasallam, na Jurayj kana zahidan abidan, alikuwa ni kijana ambaye zahid, yani amepa ulimwengu nyongo, anafanya, ana zuhud, ana ibada sana, anafanya ibada kwa wingi sana katika Bani Israili. Qala sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume alayhi salatu wasalam, kana Jurayj abidan, kana Jurayj abidan zahidan fattakhadha sum'a.
Akachukua Jureji huyu akajitengezea sehemu ya kuabudu, kijumba kidogo, akawa anaabudu Mwenyezi Mungu, anasali ndani hapo. Fakana fiha, akawa uko ndani hapo. Jureji huyu faatat bihi ummuhu, akiwa katika ibada yake na swala zake, mamake akaenda katika hapo mahali anapoabudu katika kijumba kidogo au msikiti kidogo, wa huwa yusalli, na Jureji aswali. Faqalat, mamake akamwita, ya Jureji, ya Jureji. Jureji akiwa anasali, Mtume sallallahu alaihi wasallam anataraddad, faqala ya rab ummi wa salati, sijui niendelee na swala huko ndani ya swala au nimsikize mamangu. Ummi wa salati ya rab. Akaendelea na swala yake, hakumsikiza, hakumwitikia mwito yani wa mama yake. Alafu al-Bukhari asema yani akawa ameendelea na swala, yusalli kaannahu mtaraddad, anaswala huku ana wasiwasi awache avunje swala, amsikize mamake, mamake amwita au aendelee kuswali. Na hii ni swala ya sunna, si swala ya faradhi. Kwa kiswali fanya ibada zake za kuongeza. Akaja mamake siku ya pili hapo hapo anapoabudu, faqalat ya Juraij, Juraij asema ya Rab, e Mola wangu, ummi wa salati, sijui nifanyeje mimi, mamangu aniita mimi niko ndani ya swala, uko ndani ya swala, hajavuta swala ya Juraij. Akaendelea na kwa swala yake, fansarafat ummu, mamake kaenda zake. Akaja mama mara ya tatu, siku ya tatu, kimkuta mkuta swali Juraij, abid zahid, ibada, anafanya ibada kwa wingi. Faqalat ya Juraij, na Juraij naye husema ya Rabbi ummi wa salati, sala yangu, mamangu aniita na sala hii niko ndani ya sala mimi. Hakuvunja sala Juraij. Fansarafat ummuhu, mamake akaondoka. Lakini mara ya tatu mama akamwapiza kwamba ya Rab la tumithu hatta tanzur au tandura ila wujuhi lmumisat, huyu mwanangu akiwa ndani ya swala huyu na mimi namuita haitikii, asife huyu mpaka afitinike na wanawake ambao ni wabaya baghaya, wanawake ambao waliojitolea barabarani. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yani jambo kama hili fatahaddatha Bani Israil an sha'ni Jurayj. Sasa jamaa zake Bani Israil wakawa wanamzungumzia Jurayj na ibada yake na vile alivyokaa kando katika kufanya ibada, wakataka kumfitini, na huku asha apizwa na mamake, Allahumma la tumitu hatta tandhura ila wujuhi almumisat, asife huyu mpaka aangalie na kumbana na wanawake ambao malaya. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa Bani Israil ambao wakimzungumza Jureji kutokana na ibada yake na sala zake, ndio akatoka mwanamke mmoja, mwanamke mzuri huyo ambaye ni mwanamke wa barabarani, akasema ana uftinu, mimi nitamtoa katika ibada zake. Asema mwanamke mzuri, na hii ni hatari kwa wanaume wote wote. Mwanamke asema mimi la uftinannahum, nitamfitinisha. Fatazayyana wa dhahabat ilayhi, mwanamke akajipamba na kujipedoa akamwendea. Taaradat ilayhi, akajipeleka kwake yeye. Jureji lam yaltafit ilaiha, Jureji hakumwangalia yule mwanamke, Hakumjali yule mwanamke, lakini kwa sababu ya maombi haya, maapizo haya mama yake mwanamke, na huku amechukua ahadi kwamba nitamsitini huyu. Fataamadat ila rai, mwanamke akaenda kwa mchungaji mbuzi. Fatamakkanat ala nafsiha, akamwambia yani wafanye tendo la zinaa na yeye yule mchungaji wa mbuzi. Fahamalat, akabeba mimba. Baada ya kubeba mimba yani kwa nini, baada ya kuzaa, wale Bani Israili kuuliza huyu mtoto kwa nani? Na wewe huna mume. Yule akasema ngo Bajurejo, huyu Bajurejo, huyu mtoto ni huyu ndio alifanya mambo haya. Wale Bani Israili wakamfuata yule Jureij, wakamvunjia kijumba chake, wakampiga. Pale watakumpiga mbea, mtoto akazungumza, takallam fil mahd, umembeba mdogo, akazungumza mtoto akasema, siye huyu, ana ibni rai fulani katika mahali fulani. Mtoto akazungumza akasema, huyu siye, si babangu huyu, mimi ni mtoto, babangu ni fulani, mchungaji mbuzi. Akazungumza akiwa katika nini, katika udogoni mwake, lakini amefitinika huyu Jureij kwa sababu ya kutomsikiza mamake. Amepigwa, amevunjiwa, na wengine ambao wataparapaganda pengine wakamvunjia heshima yake. Nini sababu yote? Ni kwa sababu hakumsikiza mama yake, akawa anaendelea na swala zake za sunna, ambapo ijabatu da'watu um, kusikiza mwito wa mama au baba ni fardhi, ni bora, ni unatangulizwa kushinda ibada za nini, za ziada, za sunna. Wanadamu hata leo huyu waswali na mtihani ampata ni hivi. Watoto wetu hawa wengine, mama amwita au baba amwita, oh bana, ama babake bana, mamake, mimi nina game leo bana, mantuma saa hivi mimi na mimi nina game bana, wala haimchezaye enda kwenye TV, timu yangu leo nacheza mama, wala haswali. Hata huyu yuwaswali, lakini akapata mitihani. Kwa nini hakumsikiza mamake? Na mama akamuombea maangamizi. Na ndio Uislamu unawahimiza wazazi pia wasiwe ni haraka kuwaombea maangamivu watoto wao. Utamwombea wewe, pengine kitakutoka, pengine ikawa imefika saa ya ijaba, jibu mkujibiwa, mtoto akawa anapata tabu, anaangamia. Wewe pengine baba ukasema sijui mwanangu nini, pengine wewe mwenyewe umwapiza hukutia akilini haya maneno, amerogwa au hakurogwa, ni wewe mzazi, mama au baba. Lakini na watoto nao wazingatie haya maneno, wacha kuwa kwamba iwaswali ni jambo kubwa zaidi, na huko fitna zimemfikia. Kuna baadhi ya watoto hasa wa kiume, bwana nataka kusafiri, pengine mama hataki usafiri, mwanangu usisafiri, ni wewe na mimi hapa bana, safari mamangu, safari mimi nitakwenda uzunguni. Mama hataki uende uzunguni, wewe keti hapo utafute kazi. Uko mama uko radhi, ataka raha yake na akuone wewe, hata kama una shida ya kazi, kwamba kazi unazopata hazileti income za sawa. Radhi za mama yako ni bora, radhi za mama yako ni aula, au baba yako ni aula. Sio kwamba utakwenda ughaibuni miaka miaka nenda miaka rudi, na huku mama anaungulika, hutofanikiwa. Lazima kuwe na uhusiano na radhi za hali ya juu ili wewe upate kufanikiwa. Ndugu zangu, je, wale ambao Wanawapinga au hawasikilizi maneno ya mama zao au baba zao kwa sababu za ahadi za upuzi ambazo hazina misingi zingine, hazimo katika mambo ya dini, na ukakhalifu amri ya mzazi wako, mama au baba, hasa mama mtoto wa kiume. Kisha na wewe wataka ufanikiwe katika maisha yako, na huku unamuudhi na kutomjali mzazi wako. Kama tulivyosema, Isa alayhi salam asema wabarran biwalidati, ni mwema mimi kwa mama yangu. Basi na wewe na mimi tuache mambo ambayo si ya sawa, tutekeleze mambo ambayo ni ya sawa, madamu ushatekeleza faradhi zako za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mengine mwanzo, angalia vipi utamwangalia mama. Wewe mama uko peke yako, kwa saa nyingine hana mtu. Wewe wenda wapi sasa? Anatoka siku tatu. Siku tatu gani unatoka na mamako hapa, hana mtu hapa? Hata akiwa na mtu akwambia usitoke, usitoke, huwa ni faradhi, jihadi ya faradhi, wala si jihadi. Watoka wiki mbili tatu, mwezi, anaenda tablighi ipi? Msikize mamako, umtumikie mzazi wako ili upate na natija na thawabu kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wazazi kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasema, la tad'u ala amwalikum wala tad'u ala auladikum wala tad'u ala amwalikum wala khadamikum wala ala anfusikum, msijiapize, msiombe maapizo ya nafsi zenu wala watoto wenu, msiwaapize, ni hatari. La yuwafiqu sa'atan, unapotoa maneno ya maapizo, yani ikifika sa'atul ijaba fayastajibu Allahu lak ala auladik tandam. La unatoa maneno ambayo ya maapizo ya kumwangamiza au kumwombea mambo mabaya mtoto wako, ikawa ikafikiana na Mwenyezi Mungu kuwajibisha haya maombi, utajuta mzazi. Ukawa wauliza ndiye, kwani mwanangu ampatikana na nini? Hakupatikana na lolote bana. Kweli alikukosea, lakini haya na haya, kilima chako kibaya, maapizo yako mbele Mwenyezi Mungu mazito kwake yeye ni hatari. Usifanye hivyo kabisa. Na lau ukifanya yakiafikiwa na ijaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi usijute. Kawa watafuta wenye kumzungua mwanao, hakuna mwenye kumzungua, hayandi, kwa sababu ni mwenyewe umeataka hayo kwa mwanao. Yote haya tuyaangalie pande mbili, ili tusije tukatoa maneno ambayo hayafai, na sisi watoto ambao wanao wazazi wao, hata kama umeoa na umepata wajukuu, lakini bado watoto, tusikilizeni maamrisho, amri za wazazi wetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullahi wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Jambo lingine ambalo ni haki kubwa ambayo Muislamu au haki hiyo huwa haifai yule ambaye ana haki amfanyie ni mke kumfanyia mumewe. Mke hafai kufunga siku ambayo anataka kufunga, ikiwa Jumatatu, Jumanne au siku nyingine, ikiwa mume hataki, ikiwa mume hakumpa ruhusa. Angalia kiasi kwamba ni ibada, hufai kufunga ikiwa mume kefa leo wanawake ambao ruhusa zao hawana hakwamba na mimi tena, akiwa mwanamke sawa atakwambia basi mume wangu umekuwa kali hii, atakwambia Basi nipe ruhusa. Mimi ameshakuwa kadi nendao. Yani ni amri yake ni ya wenzake, kadi zake za harusi. Ndio amri yake, ile kadi ile ndio amri yake. Ukimkataza atakuwa balaa. Ambapo ameambiwa asifanye ibada za sunna. Ikiwa wewe mume shahidi uko nyumbani na temo wote hivyo unavyojua mwenyewe, ni haki kubwa sana mke amfanyie mumewe, na ni haki kubwa sana mtoto wa kiume awafanyie wazazi wake, awafanyie wazazi wake, kiasi ya kwamba yani baada ya faradhi ya pili ambayo nataka ifanywe ni kufanya kutekeleza maamrisho au zile awamir na utumishi ambao wewe umeamrishwa utumike kumtumikia mamako au babako. Toto au barobaro waliooa na wengineo watakaofahamu haya kwa umakinifu, ili wafanikiwe wapate yale ambayo ni mema katika ulimwengu huu, na mzazi awe hatotoa maneno mazito kwa watoto wake, kwa sababu ni hatari, bali unatakaniwa umuombe khair ili naye afanikiwe katika mambo ya khair. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa sayyidina Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ahlik al-kafara wal mulhidin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ibadallah rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa aqimus salah.